Mkoani humo imewatoa hofu wananchi kuhusu ugonjwa wa homa ya nguruwe uliozuka mkoani humo kuwa hauna madhara ya kiafya kwa watumiaji na wafugaji wa kitoweo kilichoathiriwa na ugonjwa huo. Ugonjwa huo unaoenezwa na virusi aina ya African Swine umeathiri mifugo hiyo katika kata ya Mabatini, Kishiri, Igoma, Mirongo na Buhongwa zilizopo wilaya ya Nyamagana mkoani humo, hali inayoleta hofu kwa wakazi wa jiji hilo baada ya nguruwe zaidi ya 2,000 kukumbwa na ugonjwa huo. Habari zaidi na Innocent Alois.
Ni hofu na mashaka kwa wakazi wa kata tano za jiji la Mwanza kufuatia taarifa za kuenea kwa ugonjwa wa homa ya nguruwe.
Baada ya kusikia taarifa kwamba kuna ugonjwa huo ugonjwa wa homa ya nguruwe, kwa kweli hatuna amani kwa sababu tunaogopa hata kula nyama. Kuna moja ama nyingine mtu tunaogopa hata kwenda kununua nyama ya kitimoto.
Tofauti na uelewa wa wananchi kuhusu ugonjwa huo, mganga wa mifugo mkoa wa Mwanza Yohana Sagenge anabainisha tofauti uliopo kati ya ugonjwa wa homa ya mafua ya nguruwe wenye madhara kwa binadamu na huu wa homa ya nguruwe ulioibuka jijini hapa.
Ugonjwa ambao umejitokeza hapa ambao unashambuliwa nguruwe unaitwa ni ugonjwa wa homa ya nguruwe, sio mafua ya nguruwe. Ugonjwa wa homa ya nguruwe kwa lugha ya kigeni inaitwa African Swine Fever. Ugonjwa huu labda nianze kusema kwamba unaenezwa kwa njia ya virusi, na hivi virusi kama nilivyosema vinashambulia mifugo aina ya nguruwe, nguruwe pori na nguruwe wanaofugwa, na hauambukizi binadamu na wala hauna madhara kwa binadamu. Kwa hiyo ninachosema tu kwamba wananchi wasiwe na hofu, nyama ya nguruwe ni salama, waendelee kuitumia tu, ule ugonjwa hauambukizi binadamu hata kidogo.
Idadi ya nguruwe mkoani Mwanza wanafikia 56,000 huko wilaya ya Nyamagana ikiwa na nguruwe wengi wanaofikia 50,000 na ndiyo wilaya iliyoathirika ambapo nguruwe zaidi ya 3,000 wanasadikiwa kufa kutokana na ugonjwa huo.
Niligundua ugonjwa baada ya kuona nguruwe wamebadilika wakawa hawali, ndio dalili za kwanza. Tukajaribu kuwasiliana na watu wa tafiti wa VIC, wakaja wakachukua sempo, wakasema kwamba hii dalili za huu ugonjwa ni virusi. Ugonjwa wenyewe hauna tiba wala kinga.
Nilikuwa na nguruwe 250. Nguruwe wengi waliokufa ni watoto. Nilichemshia mbwa mpaka wengine kabidi nianze kuwanafukia sasa, kwa sababu hata mbwa wakatosheka kula nyama.
Yaani sisi tukishapata tatizo ndio utaona madokta, utaona nani. Lakini kimsingi kwa kweli wangekuwa wanatutembelea mara kwa mara, hata wakata tungepata tahadhari mapema, hata tungepeleka kwenye viwanda.
Katika kuhakikisha ugonjwa huo wa homa ya nguruwe hauenei katika maeneo mengine, tahadhari inatolewa kwa wafugaji.
Maeneo ambayo nguruwe ameathirika, tunahakikisha kwamba ile mizoga wanaizika, lakini wanapozika wanaweza kaweka na dawa ambazo zinaua vimelea. Njia nzuri sana ambayo kama ukiweza ni kuwachoma moto na kuwateketeza.
Na haya ni mabanda yaliyokuwa yakifugiwa nguruwe ambayo sasa hivi hazipo katika mabanda haya kutokana na ugonjwa wa virusi vya nguruwe. Kama tulivyoweza kuwasikia baadhi ya wafugaji ambao wengi wao wamelalamikia hasara kubwa walizopata baada ya kupoteza mamia kwa mamia ya nguruwe hao. Lakini kinacholeta matumaini ni kwamba ugonjwa huu hauathiri afya za binadamu hata kama atatumia nyama iliyoathiriwa na virusi hivyo. Kutoka katika eneo hili la Mabatini, naitwa Innocent Alois, Azam News.